Historia.
Kwa sababu Korea ni karibu na China. China ikifungua milango kwa misionari, utaweza kuingia China, utafanya kazi. Wasema sawa tu. Ingawa tulianza kidogo kuwasiliana na watu wa Korea, sio labda barua moja tu. Wakaja ghafla hawa viongozi kuniambia tumepata wazo la kukupeleka Tanzania kwa sababu kule kuna misionari wa Sicily. Sisi tunaishi Sicily, kwa hiyo ni rahisi kuwasiliana. Wewe unaonaje? Ni ajabu kwa sababu hawakujua kama mimi nilikuwa napenda Tanzania tangu ujanani. Kwa hiyo kwangu ni sawa kabisa. Kwa hiyo Mungu mwisho akanipeleka bila mimi kuomba kwamba nije Tanzania, akanipeleka mwenyewe Tanzania, na kweli naamini ni mahali pangu.
Kweli kweli ulikokuwa
Nasema kwamba Mungu ameniumba Ulaya lakini niishi Tanzania.
na makabila mbalimbali.
Makabila mbalimbali.
Nilikuwa ninafuatilia historia yako nikaambiwa unaongea Kiluguru, unaongea Kipogoro na lugha gani nyingine unaongea?
Sio kuongea kabisa, lakini walau kusalimiana. Kuna lugha kama 20 naweza kusalimiana, lakini zaidi na nimezoea Kihehe kwa sababu niliishi zaidi Iringa miaka 11.
Wewe ni Mnyalukolo?
Nene Mwakikoti.
Mwajikoti.
Kwa hiyo kule Iringa nilikuwa kijijini sehemu za Mtera, na watu wanaongea pia Kihehe pamoja na Chigogo, Wamasai pia wana lugha zao. Basi kwa hiyo tulipata nafasi hiyo ya kujifunza zaidi Kihehe. Kwa hapa Morogoro kwa kweli mjini watu hawaongei Kiluguru, mpaka labda uende vijijini, lakini kwa hapa huwezi kusikia sana Kiluguru. Kwa hiyo najua kusalimia tu basi.
Turudi seminarini bado mpaka daraja la upadri.
Ndio.
Hebu tutoke pale ulipoambiwa unakuja Tanzania mpaka unapopata daraja takatifu la upadri ilikuwaje?
Sawa. Kwa hiyo kwanza nilipoanza masomo ya falsafa kule Bologna nimekaa mwezi mmoja tu katika masomo, lakini baadaye tukaenda kusoma katika mkoa wa Marche. Na nimesoma sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuama au kama makazi au kama chuo chenyewe. Nikasoma falsafa miaka miwili, baadaye nikaenda mwaka mmoja unovisi. Kwa hiyo nimetulia upande wa masomo, nilishika zaidi maisha ya kiroho. Kwa hiyo masomo yakuwa na matatizo kwangu kwa sababu ingawa sikusoma sekondari mpaka mwisho, Mungu amenijalia akili ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa na mafanikio makubwa katika masomo. Kwa hiyo sikupata shida upande wa masomo.
Roma nimewahi kushuhudia miongoni mwa mapadri ambao wanatoka kwenye nchi za Ulaya wengi wanavuta sigara. Wewe uliwahi kuvuta sigara mapema kabla?
Hapana. Kishawishi hicho sijawahi kupata. Yani mzee wangu alikuwa anavuta sana, kaka yangu anavuta mpaka sasa, lakini wengine wote tumechukia sana sigara. Kwanza gharama, mimi sipendi kuchezea pesa, lakini pia upande wa afya. Kwa hiyo hata kuvutwa na kitu kama hicho sijawahi kuvutwa kwa kweli.
Sasa maisha ya Tanzania baada ya kufika Tanzania. Tanzania umesema umefika mwaka 84.
84.
84. Ulipofika Tanzania nini kilikuwa mbele yako?
Sisi tulipofika Tanzania tulikuwa mimi na Shemasi Paulo. Tulianza kuishi huko Izazi kwenye nisema karibu na Mtera, na ni mazingira magumu sana kwa sababu mvua ni chache sana kuliko sehemu nyingine za Tanzania. Inalingana tu na mbuga za Wamasai. Kwa hiyo mvua mara nyingi hazitoshi kwa ajili ya kupata mavuno. Lakini basi ni mazingira ya pekee kwa sababu ni jirani na mbuga za wanyama kule nani Ruaha. Kwa hiyo nilipenda sana mazingira yale kwa kweli, pamoja na umaskini wake, kwa sababu hata kupata chakula ilikuwa shida. Nakumbuka kwa miaka miwili nilikonda sana, nilipungua karibu kilo 20. Lakini nilipenda sana kwa sababu watu mbalimbali, kama nilivyosema makabila mbalimbali, watu ambao wanahitaji kweli. Kwa hiyo basi nikafanya kazi kubwa. Kanisa Katoliki lilikuwa mbali, kwa maana ya kwamba padri jirani zaidi na mimi alikuwa anaishi umbali wa kilomita 32. Parokia yetu ilikuwa umbali wa kilomita 52. Kwa hiyo sehemu ile ya bondeni nilikuwa nashughulikia mimi, nazunguka zunguka kwa miguu, mara nyingine nakwenda Kwa masista pia wananipeleka kwenye vigango vingine. Basi tukafanya kazi nzuri kwa miaka 10 mpaka baadaye ikaanzishwa parokia mpya ya Migoli. Ndio.
Iringa huko.
Iringa.
Na tuzungumzie kwenye maisha ya tofauti. Tuzungumzie kwenye maisha tofauti sana ambayo umekuwa ukiishi ukilinganisha na mapadri wengine. Ili swala la kutembea peku kwanza tuanzie hapo. Lina maana gani hasa, nikifahamu ya kwamba Wakapuchini wengi ambao nimewahi kuonana nao hawatembei peku, ndugu wadogo hao hawatembei peku. Wewe ni nini ama ni asili ile ambayo ulitoka nayo kule Roma tayari ulikuwa ushaanza kuishi kimaskini?
Ni kwamba nilivutiwa na kitu hicho hata kabla ya kupata wito. Nilikuwa kipindi fulani nilikuwa nakwenda kufanya kazi kibarua kwenye mashamba karibu na Roma, na nilikuwa navua viatu na kwenda kwa miguu tu hivi hivi kama aina ya toba wa kweli. Kwa hiyo nilipojiunga na ndugu wadogo wapi nikakuta kuna wengine ambao wanatembea peku, na mimi nikaona nifanye vile. Kwa hiyo naendelea mpaka leo.
Ni miaka mingapi sasa hivi unatembea peku?
Ni miaka 43.
Unatembea peku.
Ndio.
Na ni tukio gani kubwa ambalo limewahi kukutokea wakati ukiwa unatembea peku, labda kuchomwa na mwiba, kung'atwa na mdudu, nyoka, nini ambalo hutoka ulisahau?
Nakumbuka nilipokanyaga nyoka, kwa sababu kule tulikuwa na nyoka wengi sana. Nimeua kama 100 na kitu.
Umeua?
Nimewaua ndio. Lakini mmoja nilimkanyaga, na wanasema kifutu sio mkali sana, ila usimkanyage. Nilikuwa naandaa ubatizo wa watoto kwenye kanisani, nataka kusogeza kabati fulani, kumbe chini yake kulikuwa na kifutu, nikakanyaga kwa mguu wa kushoto, nikasikia kama mpira, sema nini sasa? Nikaona ni kifutu. Lakini ingawa nimemkanyaga hakuning'ata. Nikachukua jembe nikamua. Siku nyingine wakati wa kusali usiku niona kitu miguuni, nikakichukua kwa vidole viwili vya mguu nikasogeza hivi, kumbe ilikuwa inge. Kwa hiyo mwaka ule, mwaka 90 nakumbuka kabisa, nilithibitika maneno ya Yesu kwamba mtakanyaga nyoka na nge bila kudhurika.
Na hawa watu wadhuru.
Ndio. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu amenipata uthibitisho huo kwamba tukifuata Injili inakuwa kweli.
Lakini tofauti na hapo hujawahi kuumia na kitu chochote mguuni kwa miaka yote 43.
Nimepata mara nyingi matatizo ya miba ambayo pengine sababisha hata infection nini, ndio, lakini ni chaguo la maisha. Ukichagua lazima ugharimie machaguo yako.
Na una miaka mingapi ukiwa hujatumia kabisa simu?
Simu natumia ya watu wengine, mimi sina simu. Ingawa nyumbani tulikuwa na simu tangu utotoni, lakini mimi napenda kuishi hivyo.
Kwa sababu labda mtazamaji, ni kurudishe nyuma kidogo. Tumefika Morogoro majira ya saa 7 saa 8 mchana, na tumekuja kumpata baba yetu huyu masaa mawili matatu baadaye. Sio kwamba alikuwa mbali sana na tulipokuwa, lakini kumpata ni lazima uwasiliane naye kwa njia ya barua pepe, nikizungumzia email address. Kwa hiyo tulikuwa kwenye umbali ambao hata haufiki kilomita 2, lakini kumpata ilikuwa shughuli kweli kweli, kwa sababu utume email isomwe na ijibiwe ndio unaweza kumpata Father Ricardo, ama kama ambavyo watu wamezoea kumuita Father Peku Peku. Na hapa tulipo ni karibu tu na shule yake, na atatuambia hii shule ambayo inasimamiwa na kanisa Katoliki yeye ilianzishwa mwaka gani na dhumuni pia la shule hii ambayo pamoja na kwamba iko chini ya kanisa Katoliki bado inahudumia watu wa dini zote bila kubagua hata mmoja. Kwa hiyo tutapata kusikia pia kutoka kwake, lakini hiyo ya kumtafuta tulimtafuta kweli kweli, kwa sababu tu hakuna namna ya kuwasiliana naye kirahisi kama ambavyo naweza nikakutumia message kwenye WhatsApp, message ya kawaida na tukapata majibu. Padi haijawahi kukurudisha nyuma kwa namna yoyote ile kutokuwa na simu
Swala la simu, bila shaka kuna matatizo fulani, lakini pia mimi nasema kwamba tukiwa na mawasiliano mengi mno na watu tunashinda kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo muda wote utakuwa unaitwa na huyo na huyo, shida nyingi za watu, mpaka mwisho sala inakuwa shida zaidi. Kwa hiyo mimi napenda niwasiliane na watu, lakini pia nipate nafasi ya lazima.
kwa mipaka.
Kwa hiyo najisikia huru zaidi kama sina simu. Kama kuna shida siku nyingine sawa, zinatokea tu, Lakini kuna faida pia.
Yule padri ni mshamba sana, hana simu, anatembea pekupeku, maneno kama hayo umewahi kuyasikia?
Anasikia tu mara nyingi, lakini sema hii nimechagua maisha yangu. Anasema oh, uwe na simu, sijui utembee na viatu. Nimewambia mwisho mtanipangia hata mke. Ni moe nani? Sasa mimi nimeamua kuishi hivi. Mniache niishi ninavyotaka. Naamini ni wito wa Mungu.
Mwingine anasema nikipata nafasi ya kufanya kazi na Father Ricardo nitambadilisha, nitakisha anatumia simu.
Hao wengine amejaribu. Mimi pia ni mkurugenzi wa redio na walijaribu mara nyingi kuniambia niwe na redio nisikilize, lakini mimi sina redio. Nakwenda hivi hivi.
Ni mkurugenzi wa redio usiyesikiliza redio.
Ndivyo.
This is amazing. Kwa hiyo Father, wewe unamonita vipi vipindi vya redioni?
Nakwenda nasikia kwa watu wanasema nini, mara nyingine nafuatilia, lakini hivi hivi.
Na ukiingia kwenye mtandao nini ambacho huwa unapenda kuangalia?
Mimi nikiwa na nafasi hapa shuleni tuna fiber kwa ajili ya computer room ya wanafunzi. Nisipokuwa na kazi ya kufundisha Bible, Divinity, au kusikiliza shida za watu, wafanyakazi au wazazi, wanafunzi, mara nyingi nipo kwenye mtandao na nahariri Wikipedia ya Kiswahili kwa sababu naamini sana kwamba lugha ya Kiswahili lazima ikue. Natumaini kwamba kweli tutafikia hatua ya kuwa na shule za sekondari kwa lugha ya Kiswahili, sio Kiingereza. Kwa hiyo tunaandaa material hata ya elimu dunia, lakini mimi zaidi upande wa elimu dini, kuandika habari za Biblia, habari za historia ya kanisa, habari za watakatifu, mambo ya kiroho kwa Kiswahili, ili atakayefungua mtandao basi akute habari. Tunashukuru sasa hivi Wikipedia Kiswahili tuna watazamaji wengi, wasomaji wengi, kila mwezi watu milioni 2 wanafungua. Kwa hiyo tunaridhika na maendeleo yake kwamba hatufanyi kazi hiyo bure.
Na wewe sio Mswahili na Kiswahili umejifunzia hapa Tanzania. Na tukiangalia pia wewe sio Mtanzania, lakini naweza nikasema nusu ya maisha yako tayari umeishi hapa Tanzania. Hebu tuzungumzie Kiswahili. Nini ambacho kimekuvutia sana kwenye lugha ya Kiswahili?
Kwanza nasaisha mimi ni Mtanzania. Sio kwa kuzaliwa, lakini ni Mtanzania, ni raia tangu mwaka 97. Kwa hiyo napenda nchi yangu, napenda lugha yetu ambayo ni utambulisho mkubwa sana kwa Watanzania duniani. Kwa hiyo
Maana yako ni nini hasa, kabla hatujasonga mbele kusema wewe ni Mtanzania wakati unajua umezaliwa Roma?
nimejiandikisha kwa raia, kwa hiyo napiga kura kama kawaida. Kwa hiyo napenda mambo yetu ya Kitanzania na mojawapo lugha. Ni lugha ambayo ina kesho nzuri sana kama tutaiamini. Ndio maana tunafanya kazi hiyo. Ni lugha ambayo inazidi kuenea katika Afrika, na kadiri watu watakavyozidi ongezeka Tanzania na Kenya na wapi, basi lugha itazidi kuenea. Lazima tuiamini sana, sio kutegemea lugha nyingine ambazo ni tofauti.
Nikushukuru Father Ricardo. Tumeenda mbele na tumerudi nyuma. Maisha yako sasa ya hapa, maisha yako kutoka Iringa kuja Morogoro ilikuwaje? Nini kilitokea?
Ndio tulihama Iringa nikiwa tayari na vijana ambao walipenda kujiunga na maisha haya, wa kiume na wa kike. Kwa hiyo mwaka 95 tulihama Iringa na tumekubaliwa na askofu wa Morogoro, na tukaanzisha hizi jumuiya. Tulikuwa wengi zaidi, sasa tumepungua sana, kwa sababu kadiri maisha ya Tanzania yanayozidi kubadilika, watu wanataka mambo tofauti, kama simu kwa mfano. Ni tatizo kubwa sana kwamba wengi kweli wanashinda kuishi bila simu. Kwa hiyo mimi nawacha tu, mimi naendelea na maisha yangu. Najua aliyeniita anataka nifanye nini. Kama wengine wanakubali kufuata nyayo hizi, karibu. Hakuna lazima ya wote kuishi kama mimi, lakini mimi kwa sababu nimeitwa kuishi hivi, muniache niishi hivi.
Okay. Na baada ya kuhama kule Iringa sasa, wenzako hapa wako wapi ambao ulitoka nao Iringa?
Ni kama nilivyosema, tuliohamia Morogoro tulikuwa wengi, Na waliondoka wameshika maisha ya kawaida, wengi wameoa, wameolewa, wengine wamekwenda kwenye mashirika mengine ambapo maisha ni tofauti, tuseme ni rahisi zaidi. Na wengine tunao bado wanaoendelea kuishi.
Mapadri.
Mapadri bado waliojaribu kusomea upadri au walipomaliza masomo ya sekondari wameondoka. Wengine wamejiunga na mashirika mengine au na jimbo. Basi kwa hiyo tunatumaini siku za mbele watapatikana tu, Mungu akipenda, sio lazima.
Na mlivyotoka Iringa, Morogoro, kituo chenu kilikuwa ni wapi?
Hapa jirani tu, ukivuka barabara hii ya Dar es Salaam ukiingia upande ule wa mjini, kuna mtaa unaitwa Area 6 au Ninja kwa jina la mitaani. Basi ndipo tunapoishi tangu mwaka ule 95. Kwa hiyo sio mbali kutoka huko. Basi kila mtu anakwenda kwenye shughuli zake. Kama mimi mara nyingi nipo hapa shuleni, wengine wanabaki nyumbani, wengine wanakwenda kufundisha dini shuleni. Basi tunaishi. Kitu kikubwa kwetu ni sala. Sababu bila sala hufanyi kitu. Sisi tuna upekee kwamba tunaamka kusali saa 7 usiku mpaka saa 8 kila usiku tunaamka. Ni sehemu ya maisha yetu. Bila sala hatuendi.
Unavyosema sisi unamaanisha wewe na akina nani?
Hawa wanajumuiya wenzangu, ndio ndugu wadogo wa Afrika.
Ndugu wadogo. Na kwa hapa Afrika mpo wangapi?
Tuko wachache tu, chini ya 20.
Okay.
Ndio.
Na tuzungumzie maisha yako ya Tanzania, Father Rikardo. Nini ambacho kilikufanya wewe ukajiona mgeni kidogo ulivyoingia Tanzania, hususan hapa Morogoro?
Tuseme kwamba kwa jumla mapokezi ni mazuri na naweza kutambua wazi kwamba watu wa Morogoro wananipenda sana kwa kweli. Wananiheshimu, wananipenda. Wameona kwamba kweli lengo langu ni kuwatumikia na sio tofauti. Lakini bila shaka sio wote wananipenda au wanakubali ninachofanya, ninavyoishi. Kwa hiyo pia kuna upinzani mkubwa, hasa kuna baadhi ya watu ambao wananihangaisha kwa kweli. Lakini kwa sababu ni sehemu ya Ukristo wetu kubeba msalaba, lazima tuende mbele. Ingekuwa kwa ajili yao ningeacha hata kuendesha shule, lakini kwa sababu najua wanafunzi wengi wanafaidika, wazazi wao wanapenda malezi tunayowapa vijana hawa, mimi nakwenda mbele tu. Tuna wanafunzi hapa zaidi ya 3,000 kila mwaka, tunawalea, tunajitahidi na wazazi wengi wanapenda. Tungekuwa na nafasi zaidi, maombi ni mengi sana, lakini basi lazima tuchague baadhi ya vijana ambao wanahitaji zaidi, wana uwezo pia mzuri zaidi katika masomo, tuende nao.
Hebu tuambie walau kwa ufupi sana historia ya shule hii.
Shule ilianza mwaka 2007. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tumeanza kwenye mtaa wetu kule Ninja kusaidia wale ambao hawawezi kusoma. Kwa sababu mi lengo langu nilipoacha masomo lilikuwa kushikamana na watu ambao hawawezi kusoma. Kwa hiyo hapa ni kama ninaendeleza lile wazo la kwamba maskini lazima aweze kusoma. Kwa hiyo tulikuwa na shule nyingine Mtakatifu Elizabeth ambayo ilikuwa ya bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Kuna wanafunzi kama 500, tunawachagua kati ya watu wenye shida zaidi kiuchumi, basi tunawasomesha mpaka form 4 mpaka form 6 bure kabisa. Hata baadhi ya walimu wangu hapa ni wametoka kwenye shule ile.
Hii shule imeanzishwa na wewe.
Ndiyo, pamoja na jumuiya yangu kwenye mwaka 2000 tukaendelea mpaka baadaye tulikuwa na mafanikio mazuri katika masomo, matokeo mazuri, na wengine walikuwa na wivu bila shaka, wakatupiga vita kama kawaida, mpaka mwisho shule ikafungiwa na serikali kwa kukosa usajili. Mimi nilikuwa nawaambia, bwana, mimi sitozi ada, mimi naokota watu barabarani, watu nawatoa kwenye vijiweni, kwenye kazi ambazo hata ni za hatari, za kuingia wizi, kuingia ukahaba, na watoa tu. Amesema hapana, lazima uwe na usajili. Kwa hiyo wamenifungia shule, wengi wameumia, lakini Mungu alikuwa ameshaniangazia kwamba Kabla ya shule hiyo kufungiwa nianzishe hii nyingine, kwa sababu kuna wazazi wengi walitaka watoto wao wasome kwangu, na walisema tuko tayari kulipa mradi ulee watoto wetu. Kwa hiyo mimi niliona nianzishe shule ya kulipia pia, ili nipanue huduma. Na kweli tukaanzisha hapa kwa ada ya chini iwezekanavyo, tukazidi kupata watu wanafunzi. Walipotufungia ile nyingine, basi wengine tuliwapokea hapa wakamalizia hapa. Kwa hiyo basi tunaendelea kwa ada, kwa sababu shule hii haina ufadhili kutoka sehemu yoyote, tunategemea ada ya wazazi basi. Na kwa ada hiyo ambayo tunasema ni ndogo kulingana na shule nyingine, tunakwenda.
Na nyie ndugu wadogo kwa hapa Afrika, umeniambia mpo chini ya 20. Mlipata wapi pesa za kuianzisha hii shule kama inavyoonekana hivi sasa?
Shule hii imeanza bila pesa, kwa madeni tu, na kwa kutumia vizuri pesa za wazazi tumeendeleza majengo. Sio kwamba tumejenga kwa siku moja, ni miaka 13 sasa ya shule kuzidi kupanuka, kujenga hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni pesa za wazazi, ukitumia vizuri. Mara nyingi matumizi sio yenyewe. Kwa hiyo pesa hazitoshi, tunatoza ada kubwa, lakini tunashindwa kuendeleza mambo. Lakini hapa pesa zote zilizotumika ni pesa za wazazi, sio za ufadhili.
Na ukizungumzia hii shule kwa Morogoro, una uwezo wa kuipa ubora gani wewe mwenyewe, kwa sababu ni moja kati ya waanzilishi, lakini pia unaifahamu vizuri na ni mwalimu pia?
Ndio, yani shule yetu inapendwa sana kwa sababu sisi hatutangazi shule. Shule nyingi tunatangaza kwenye TV, kwenye redio, wapi, mabango barabarani. Sisi hatutangazi toka mwaka 2007 hatutangazi kabisa. Watu wanakuja wenyewe toka nchi nzima, wanaambizana kwamba kuna shule ya namna hiyo. Ukienda kule masomo yanafundishwa vizuri, maadili mazuri, gharama ndogo. Basi ndio mambo hiyo wanapenda sana wazazi. Kwa hiyo yote hayo matatu yanachangia kufanya shule ipendwe bila haja ya kutangaza.
Historia. Historia.